Show me the first leaf that does not look healthy. Press start when the leaf is in focus.
App hiyo imetengenezwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Plant Village inayotoa suluhisho kwa maswala ya afya ya mazao, manufaa kwa wakulima kama Akochi ambao kwa muda mrefu wanahitaji kutambua mimea yenye magonjwa.
In focus. Please show me the first.
Hii simu imenipa kazi rahisi, siendi mbali, siendi kutafuta mtu, situmii nauli, sipandi gari, ni kwa shamba langu na hiyo simu. Nikiamka nachukua kikombe cha usubuhi, nikishanawa uso masaa 4 hivi, jua haijakuwa mkali, naingia kwenye shamba, naanza kuangalia leo mmea wangu, na naenda kwa wiki mara pili. So inanionyesha mmea wako uko safi, shamba yako iko safi.
Teknolojia hiyo inatoa rasilimali katika kupata mbegu bora, mbinu za utayarishaji wa ardhi na upatikanaji wa wataalamu wa kilimo. Akochi anaripoti ongezeko kubwa la mavuno tangu alipoanza kutumia app hiyo. Anasema, nilikuwa navuna magunia 5, sasa navuna 200 na kuongeza kuwa mapato yamemwezesha kugharamia masomo ya watoto wake na kujenga nyumba.
Tofauti hata ilinganishwi. Tofauti ni kwamba huko nyuma hata ukipanda eka moja ulikuwa unasatoka unasapata gunia 5, mingi imeharibika, mingi imegonjeka. Lakini kwa teknolojia ya kisasa yenye imefanya nalima kufikia jinsi unavyoniona, eka moja nasatoa ndani gunia 200, 250. Unaona hiyo tofauti.
Wataalamu wanasema kwamba Africa inahitaji uwekezaji wa dola bilioni 77 kwa mwaka ili kuongeza mbinu za kilimo, kuongeza mavuno na kuboresha mfumo wa usambazaji wa kilimo ili kushughulikia uhaba wa chakula. Wakulima wadogo kama Akochi ambao kwa kawaida hufanya kazi katika mashamba ya chini ya hektari 2 wanazalisha asilimia 80 ya chakula kinachotumiwa barani Africa. Wengi hana utaalamu wa rasilimali za kisasa za kilimo. Mabadiliko ya hali ya hewa yamewaathiri hawa wakulima. Kuongezeka kwa wadudu, magonjwa na hali ya hewa isiyo ya kawaida ambayo mara nyingi inawaingiza kwenye madeni. Plant Village imekuwa ikitoa mafunzo kwa wakulima na kujaribu app ya AI huko Busia, eneo linalotambuliwa kuwa na uhaba mkubwa wa chakula.
49% of the AI is being deployed in.
Asilimia 49 ya AI iliyopelekwa barani Africa inategemea kilimo, na sababu inayotufanya tujikite kwenye kilimo ni ongezeko la watu, pia changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Utaona kuna wadudu wengi na magonjwa mengi ambayo yanajitokeza na kuathiri mazao yetu, na tunataka kuhakikisha kuwa tunatoa suluhisho.
Watafiti kote Africa wanachunguza aina mbalimbali ya suluhisho, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mimea inayostahimili hali ya hewa katika maeneo yaliyoathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa na matumizi ya teknolojia. Watafiti wengi wanaamini kwamba AI ina uwezo mkubwa kutokana na upatikanaji, ubinafsishaji na uwezo wake wa kumudu. Hata hivyo, vikwazo vya kupitishwa teknolojia kama vile ukosefu wa ufikiaji wa simu za kisasa vinaendelea barani Africa.
Upate mavuno mazuri, mavuno mazuri, mavuno kuonesha ya kwamba mahindi yako imeathirika, na ujue jinsi ya
Harrison Kamau, Sauti ya Amerika, Washington DC.
imeathirika chache ama mingi.